Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallam. Amma ba'd, mutabi'una al-a'izza, ikhwani, ndugu zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana wa subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye amesifika katika kitabu chake Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu aliposema warafa'na laka dhikrak, kwamba tumeinua utaji wako ewe Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu, ama mada yangu leo hii inaitwa insidad qanatul falub. Insidad qanatul falub, yani kuziba kwa mirija ya uzazi. Sasa katika somo hili la insidad qanatul falub, kuziba kwa mirija ya uzazi, tutakuja kuona a'rad insidad qanatul falub. Tutakuja kuona dalili za mtu zitakazomjulisha kwamba ni kweli mirija ya uzazi kwake imeziba. Ni zipi dalili? Tutakuja kueleza. Lakini nitakuja kueleza asbab insidadi qanatul falube, nitakuja kueleza sababu zinazopelekea mwanamama mirija yake ya uzazi kuwa imeziba. Sababu ni nini? Nazo nitakuja kuambia. Hii ni sehemu ya kwanza ya kipindi changu hiki kinachoitwa kinachoenda kwa jina la mada husika kwamba insidadi qanatul falube, kuziba kwa mirija ya uzazi, sehemu ya kwanza. Na kabla sijaanza, nipende kukuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Basi yabonyeze maandishi hayo mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo tena ibonyeze mara moja. Hiyo itakufanya mimi na wewe tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri litakapokuwa likitoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Ikhwani, ndugu zangu, ama namnukuu mwanachuoni Ibn Sina katika kitabu chake maarufu sana kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi, ameeleza kwa mapana na marefu. Sasa na wewe nenda kafanye marajii huko katika kitabu kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi cha mwanachuoni huyo, utapata makubwa na mazito zaidi aliyoyaeleza. Yote haya ni kuenda kupata ponyo na shifaa zetu wanadamu. Lakini mwanachuoni huyu, mtunzi wa kitabu hicho, ni mwanachuoni ambaye anayefuatilia tiba za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo kabla hajakuletea tiba yenyewe ya ugonjwa wenyewe, kwanza na kuelezea ugonjwa wenyewe namna gani ulivyo au tatizo lenyewe namna gani lilivyo, kisha ndipo anakuja kuelezea tiba yake ni tiba ya aina gani. Na mimi nimeweza kumnukuu, na hapa nitakuletea kukuelezea kwanza ugonjwa wa tatizo lenyewe lilivyo, kisha nitakuja kukuelezea dalili za kuweza kujitambua kwamba umeziba mirija ya uzazi, kisha nitakuja kuelezea sababu zinazopelekea kuziba mirija ya uzazi. Nifuatilie katika kipindi changu hiki, hasa unaweza ukapata ponyo yake Allah tabaraka wa taala. Mwanachuoni anaanza katika kitabu chake hiki kinachoitwa Alqanunu fi Tibbi, anasema tu'rafu alqanatu alfalub, inatambulika mirija ya uzazi kwa mwanamke. Tuadu qanatu alfalub bil injilizia fallopian tube, kwamba mirija ya uzazi kwa Kiingereza inatambulika kwamba ni fallopian tube, na kwa Kiarabu wanaita qanatu alfalube. Katika hali za namna hiyo, mwanachuoni anaanza kusema kwamba juz'an min ajhiazi tanasilia fi jismi al-untha, asema mirija ya uzazi ni moja ya kiungo, ni moja ya system ya kizazi cha mwanamama katika mwili wake. Yani ile mirija ya uzazi Ni moja ya kiungo cha system nzima ya kizazi cha mwanamama ndani ya mwili wake, ndiyo inaitwa fallopian tube au qanatul falub au mirija ya uzazi. Haithu turabatu hadhihi qanatu rahmi bilmabid. Mwanachuoni nasema kwa namna ambavyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyomuumba mwanadamu au alivyomuumba mwanamama, kwamba hii mirija ya uzazi imeshikamana na mfuko wa kuzalishia mayai. Kwa hiyo mirija ya uzazi imeshikamana na mfuko wa kuzalishia mayai, lakini pia umekuja kushikamana, kuja kuungana hapa kwenye kizazi chenyewe, kwenye shingo ya kizazi na kadhalika, na baadhi ya viungo vingine. Wayatima abraha mururu buwaidati min almabid ila arrahmi fi kulli shahr. Kwa hiyo anasema mwanachuoni, mirija hii ya uzazi ndiyo ambayo inayofanya kazi ya kupitisha mayai kutoka katika mfuko wa mayai kuja kwenye kizazi. Kwa kila mwezi inapitisha mpitisho mmoja tu. Ndiyo Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala alivyoiumbia kwamba kwa kila mwezi ipitishe mpitisho mmoja wa yai kutoka katika kizazi cha mwanamama. Ila itakapotokea kwa mwezi inapitisha mara mbili, mara tatu, mara nne, hii siyo ada ya kawaida ya mwanamama, na huyu atakuwa na tatizo na maradhi katika mwili wake, inatakiwa atafutiwe suluhu. Lakini maumbile ya mwanadamu ya mama kamili aliyekamilika, ameumbwa kwa mwezi apitishe yai mara moja katika mrija wa kupitishia mayai, tunasema mirija ya uzazi. Kwa hiyo mwanachuoni anaendelea kusema yujadu fi jismi kulla untha qanata alfalube taqaani ala tajwifi arrahmi. Anasema inapatikana mirija ya uzazi kwa kila mwanamke aliyoko hapa duniani aliye hai, inapatikana mirija ya uzazi miwili. Mirija hiyo ya uzazi inaenda kukutana katika tajwif rahmi, katika ndani, yani katika tumbo, ndani katika kizazi cha mwanamama, ndipo mirija hiyo inakuja kukutania. Hapo ndipo inapokutana, yani inapokutania katika ule mkusanyiko wake, na ikitoka ikienda kuachana, inaachana kwa sababu kila mmoja unaenda kukutana na mfuko wa uzalishaji mayai. Na ndivyo hivyo mwanachuoni anavyoeleza kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Kwa hiyo anasema wayasilu tula kulla qanatu hawali 10 sammi. Anasema na urefu wa kila mrija mmoja wa hizi fallopian tube, kila mrija mmoja unaweza ukafikia sami 10, yani ule urefu wake ni sami 10. Ama wadhifatu raisiya lihadhihi alqanat, ama anasema mwanachuoni, ama wadhifa au ubora, uwezo au kazi za hizi mirija ya uzazi, anasema fahiya naqlu alhayawanatu almanawiya nahwi albuwaida. Moja ya kazi ya mirija ya uzazi ni kuhamisha mbegu za kiume kutoka katika mlango wa uke, yani kuzipitisha katika mirija ya uzazi na kwenda kukutana na yai la mwanamama ambalo lililokuwa lipo tayari ili aweze kutunga mimba. Wa min thamma naqal albuwaida almukhsabat ila rahmi liyatimma zar'iha hunaka. Lakini pia kazi nyingine ya fallopian tube au qanatul falub au mirija ya uzazi, moja ya kazi yake nyingine anasema wa min thamma, na hata hivyo kazi zake zingine, naqlul buwaida almukhsab ni kuhamisha au kulitembeza yai ambalo lilishapevuka, yai ambalo lilishakwisha iva, ila rahmi, kulipeleka katika kizazi, liyatimma zar'aha hunaka, ili huku kuweze kutimia sasa pandikizi au kumea, kuzalisha, yani kwamba litakapotoka lile yai linakuja kukutana na mbegu ya kiume, na hapo ndiyo mazalisho yanakuwa yamepatikana, na huyu mama tunasema sasa ametunga mimba kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Sio maneno yangu, ni maneno ya mwanachuoni aliyeeleza katika kitabu kinachoitwa anasema kinachoitwa Inshallah nitakueleza biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini anasema wala budda min dhikri amaliyati takhsib alhayawanat almanawiya lilbuwaida tahduthu fi qanatu alfalube. Anasema na hata hivyo haina budi, lazima tuelezee amali au kazi za zile mbegu za kiume zinapokwenda kukutana na yai katika mirija ya uzazi. Katika hali za namna hiyo ndiyo mwanachuoni ameelezea. Sasa kumbuka, leo darsa langu naelezea insidad qanatu elfalube, kuziba kwa mirija ya uzazi. Na mwanachuoni huyu baada ya kuwa ameelezea haya, lakini pia hajaacha kuweka tiba. Ameweka tiba ya kuelezea namna gani mwanamama anaweza kujinusuru kutokana na mtihani kama huo. Na mimi biidhnillahi tabaraka wa taala nimeikusanya mimea iliyoelezwa na mwanachuoni huyo na nikaweza kuiweka katika package hii na nikaiita dawa hii inaitwa Qanatu Falube. Kwa hiyo niambie Sheikh Hamisi, nataka Qanatu Falube. Ikiwa kama wewe mirija yako ya uzazi imeziba, mirija yako ya uzazi imetengeneza utandu, mirija yako ya uzazi imetengeneza warmu, yani zile vimbe ndani yake, au mirija yako ya uzazi ina shida kadha wa kadha, basi nieleze Sheikh Hamisi, nataka Qanatul Falube. Sheikh Hamisi, Qanatul Falube naipataje? Nitakupa utaratibu namna gani kuweza kuipata, na utakaponieleza hivyo tayari mimi nimeshajua nini kinachokusumbua katika maisha yako. Lakini pia mwanachuoni akaendelea kuelezea akasema, insidadi qanatul falube, kuziba kwa mirija ya uzazi ni vipi sasa? Yani vipi mirija ya uzazi inaweza ikaziba? Yani inazibaje zibaje? Na wewe uweze kutambua hili somo biidhnillahi tabaraka wa taala. Kisha tutaenda kutazama sababu za kuziba kwa mirija ya uzazi na zipi dalili za kujitambua kwamba mirija yako ya uzazi imeziba. Hii kumbuka ni sehemu ya kwanza ya kuziba mirija ya uzazi kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala. Mwanachuoni anasema yuadu insidadi qanatul falube min ahammi asbab allati tuaddi ila al-uqm. Anasema kwa hakika mirija ya uzazi inapoziba imeeleweka ya kwamba ni moja ya sababu inayompelekea mwanamama kuwa ni uquma au ni tasa asiyezaa. Ni moja ya sababu inayopelekea katika hali za namna hiyo. Akina mama ambao wana umri mrefu mpaka leo hii hawana watoto, moja ya sababu inayohesabika kwamba ni sababu inayopelekea hali hiyo ni kuziba kwa mirija ya uzazi. Kisha mwanachuoni akasema haithu innahu ma yuqarrib 25 aslu mia ila 30 aslu mia min halati al-uqam. Anasema hata hivyo inahesabika pia kuziba kwa mirija ya uzazi imechukua asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya hali nzima ya mwanamama kuonekana kwamba yeye mirija ya uzazi imeziba. Kwa hiyo imechukua yani katika tatizo la kuto kuzaa mwanamama, tukasema huyu ni tasa, mgumba asiyezaa, tuseme mathalan, tunasema mirija ya uzazi katika tatizo hilo mirija ya uzazi imechukua asilimia 25 mpaka asilimia 30 ya kulitimiza tatizo hilo lilomkuta mwanamama likamfanya asiwe anazaa. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, na mimi nimekuletea dawa hii inaitwa Qanatu Elfalube. Niambie shekhe, nataka dawa inayoitwa Qanatu Elfalube, nitakuwa nimeshakushajua kabisa nini kinachokusumbua katika maisha yako, kwamba nimeziba, mirija ya uzazi imeziba. Lakini pia mwanachuoni akaendelea kuelezea katika hali za namna hiyo, anasema yakunu sababuha mushkilati fi qanati alfalube, kwamba kuziba kwa mirija ya uzazi sababu yake kwanza inaanzia ndani ya mirija yenyewe hiyo ya uzazi. Fi baadhi asema fi baadhi alhalati yakunu sababa uquma insidadi kuliji fi kilta qanatai alfalube. Anasema katika hali za namna hiyo chanzo cha kuziba kwa mirija ya uzazi mara nyingi sana inaanzia ndani ya mirija yenyewe, na hata hivyo mirija hiyo inaweza ikaziba mrija mmoja na mrija mwingine ukawa uko salama, au ikaziba yote miwili. Na pia inapoziba hali hiyo mirija ni moja ya sababu ya kumpelekea mama kutoweza kuzaa, na tukamwita huyu hazai, mama huyu hajapata kuzaa katika hali ya namna hiyo. Wa fi halati ukhra yakunu insidadi faqati fi qanati wahida. Mwanachuoni anasema katika hali nyingine tofauti na kuziba kwa mirija miwili, kuna uwezekano wa kuziba mrija mmoja tu wa wa mirija katika mirija miwili ya uzazi, ukaziba mrija mmoja na mwingine ukabakia ukiwa salama. Wa hunaka halatu yakunu sababa huwa tadayuq fi qanati falube natijatin tanadubha. Anasema moja ya sababu nyingine, anasema zipo hali vile vile zinapelekea sababu ya kuziba kwa mirija ya uzazi ni kule kujifinya, yani kufinyika au kusinyaa kwa mirija ile ya uzazi, kitendo ambacho kikaleta mirija ya uzazi hiyo kuleta shida na kadhalika. Anasema wa hunaka adida min alasbab allati tuaddi ila insidadi qanatul falube, na hata hivyo zipo sababu nyingi pia zinazopelekea mirija ya uzazi kuziba. Zipo sababu nyingi zinazopelekea mirija ya uzazi kuziba biidhnillahi tabaraka wa taala. Ikhwani, ndugu zangu, hii ni somo, ni mada maalum ninayokuletea inaitwa Qanatul Falube. Kwa hivyo kama mirija yako imeziba, basi jitahidi uipate dawa hii inaitwa Qanatu el Falube. Maana yake unaenda kuzibua mirija iliyoziba, maana yake unaenda kuondosha utandu uliopo katika mirija yako iliyoziba, maana yake unaenda kuondosha vimbe katika mirija yako iliyojaa, iliyotengeneza vimbe ndani yake. Kwa idhini yake subhanahu wa ta'ala, wote kwa pamoja tukiinua mikono na kumwomba Mwenyezi Mungu na kumtegemea Allah tabaraka wa taala, kwa kutumia hizi asbabe tunaweza tukafikia ponyo zetu na tukaweza kuzifurahikia ndoa zetu kwa idhini yake subhanahu wa subhana. Hii ni sehemu ya kwanza ya darsa langu au ya kipindi changu hiki kinachoitwa Qanatu el Falube, yani mirija ya uzazi. Sasa nitakuja siku nyingine tutakapokutana kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, nitakuja kuelezea asbabi insidadi qanatul falube, yani sababu za kuziba kwa mirija ya uzazi. Lakini pia nitakuja kuelezea arad insidadi qanatul falube, yani dalili za mtu atajitambuaje kwamba mirija yake ya uzazi imeziba. Tukutane sehemu ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala, na nitakuelezea al-a'shab allati tualiju insidadi qanatul falube, na nitakuelezea ni mirija, ni dawa gani, mimea gani niliyoitumia humu ambayo inaenda kuponyesha kuziba kwa mirija ya uzazi. Hiyo itakuwa ni sehemu ya pili biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kama imekugusa nione kwa dawa hii biidhnillahi subhanahu wa subhana. Kabla sijakuaga, nipende kuambia kwamba hapo chini ya video yako kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Yabonyeze hayo maandishi mara moja, kisha itakuja alama ya kengele, nayo hiyo ibonyeze tena mara moja. Hiyo itakufanya wewe na mimi tuendelee kuwa wanafamilia wa channel yetu hii pendwa biidhnillahi tabaraka wa taala. Na kila zuri linapotoka, basi mimi na wewe tutakuwa ni watu wa kwanza kuanza kufikiwa na taarifa hiyo. Ni kuage kwa kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.